Ingawaje elimu ni haki inayolindwa na katiba ya Kenya, wanafunzi walio na mahitaji maalum wanakumbwa na vizuizi chungu nzima katika juhudi za kupokea elimu.
Ingawa hatuwezi smile.
Katika kikao cha kutathmini utendakazi wa mfumo wa kuwajumuisha wanafunzi walio na mahitaji maalum na kuwapa mazingira bora ya kusoma, Frederick Haga, mkurugenzi Wizara ya Elimu, kitengo cha mahitaji maalum, alieleza kuwa mfumo huu unalenga kumpa kila mwanafunzi elimu bora.
Focus of this project has been in the assessment of learners with disabilities and placing them in the different identified schools, ensuring that the environment has been modified and made appropriate and the learners supported in those schools.
Haga alieleza kuwa jaribio hili la kwanza lililofanyika katika shule mbili kaunti ya Machakos ni hatua kubwa katika kuhakikisha wanafunzi wote wanapokea elimu.
All children, regardless of their different limitations and abilities, are able to access quality education in all schools that they may attend.
Mradi huu uliozinduliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta miaka 2 iliyopita umeweza kunufaisha wanafunzi 100 walio na ulemavu na mahitaji maalum.
The attitudinal change is enough for setting pace. We have managed, we equipped the EAC Center in Machakos with the just basic tools of assessment, just for them to start off, even as we, maybe we lobby for more resources. We have managed to do a few environmental adaptations within the schools and within the learning spaces, the classrooms. Like at Kangundo DB, we even have adapted desks for learners who are visually impaired.
Zoezi hili linalenga kuhakikisha kuwa wanafunzi hawa wamepata miundo msingi bora na vifaa vingine wanavyohitaji.
Ukiwa mzazi, una jukumu lako kuhakikisha kwamba huyu mtoto amepelekwa shuleni na amesaidiwa ili aweze kufika shule kupata elimu, na kuna zile jukumu walimu watafanya wakiwa kule shuleni, lakini wewe kama mzazi, tafadhali hakikisha kwamba mtoto amepelekwa shule.
Haga pia ameshauri wazazi walio na watoto wenye mahitaji maalum kuhakikisha watoto hao wamepelekwa shuleni ili kupokea elimu. Faith Ndeto, Undugu TV.